Nianze kwa kutoa pongezi kwa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya kwenye manispaa yetu. Mpaka sasa takwimu nilizonazo ni kwamba mmeshafikia around 65% kwenda juu ya kuandikisha wananchi. Ingawa mna changamoto ya watu kutofuata vitambulisho vyao, lakini ni afadhali mtu ajiandikishe kitambulisho kiwepo, siku atapojisikia kukifuata akifuate, kuliko akifika aanze na hatua zile za mwanzo. Kwa hiyo kwangu hilo sio changamoto. Nyinyi endeleeni kuwahamasisha, endeleeni kuwaandikisha kila wanapokuja. Siku akijisikia kufuata vitambulisho watafuata. Na tatizo la sisi wa Tanzania tumejijenga kwenye kusubiria ukiwa na tatizo ndio uende ukafuatilie kitu. Lakini niwapongeze pia ustawi wa jamii kwa namna wanavyoendelea kuwahudumia na kushirikiana na watu wenye ulemavu ili kuhakikisha haki za msingi wanazipata. Kubwa, nianze sasa kuelezea zoezi la leo. Wote mtakuwa mashahidi, na bahati nzuri mwakilishi wenu amesema kwamba kumekuwa na changamoto sana ya watu wenye ulemavu kupata huduma za msingi kwenye mfumo wa kawaida. Leo tukiita tukasema tuna zoezi la uandikishaji, wakisha kuja watu wenye wa kawaida walio wazima wakakuta kuna mtu mwenye ulemavu, ni ngumu sana kumpisha apite apate huduma kwanza, alafu wao wafuate, kwa sababu kila mmoja na hapa ni mjini anawahi kumaliza zoezi ili aende akahangaike na mambo yake mengine. Sasa kwa sababu ya changamoto na ugumu wa utoaji wa huduma katika mazingira ya kawaida, wenzetu wa NIDA kwa kushirikiana na watu wa ustawi wa jamii wa manispaa wameona umuhimu wa kutengeneza zoezi mahususi maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu kupata fursa ya kuandikishwa na kusajiliwa na kupewa kitambulisho cha taifa. Amesema hapa ndugu yangu Dickson ambaye ndio afisa msajili wa manispaa ya Kinondoni umuhimu wa vitambulisho. Mimi sitaki kurudia sana yale aliyokwisha sema, lakini niseme tu kwamba tuna siku tatu hizi za msingi za kutoa huduma hii, na imetolewa fursa maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Hatujabagua kwamba ni mtu wa namna gani mwenye ulemavu. Wito wangu kwa wana Kinondoni, wito wangu kwa wale wanaoishi na watu wenye ulemavu, ninaomba sana ndani ya siku tatu hizi wawashawishi, wawalete, wawape fursa watu wenye ulemavu kutumia haki yao ya msingi waliopewa ya kujisajili kwenye daftari la taifa kwa ajili ya kupata vitambulisho vya taifa. Ukijisajili ukapata kitambulisho, faida zake ni nyingi sana. Leo tukiamua hata kusema tunaanza kutoa huduma, kama mnavyojua tuna zoezi la kutoa vitambulisho vya matibabu ya bure kwa wazee, na zoezi limeshafika almost 100% na kwa malengo ambayo yaliwekwa na manispaa yetu au wilaya yetu ya Kinondoni. Lakini siku tukisema sasa tunaenda mbali kuanza kuangalia namna ya kutoa huduma kwa watu wenye ulemavu, kama utakuwa hujajisajili kwenye mfumo huu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa ukatambulika, itakuwa ngumu kesho tunapotangaza kuanza kumtafuta mtu mmoja mmoja. Lakini ukijisajili, tunajua unakotoka, tunajua ulemavu, aina ya ulemavu ulionao, tunajua shughuli au sehemu unayoishi. Kwa hiyo kukufikia kutumia tu takwimu tutazokuwa nazo kwenye mamlaka itakuwa ni rahisi, na kwa hiyo haitakuwa shida kwa serikali kuwatafuta au kuwapatia huduma. Mimi nitoe wito tena na tena, kwa sababu najua asilimia kubwa ya watu wenye ulemavu kuna watu wanaoishi nao. Uwe una ulemavu wa kutoona, ulemavu wa kutosikia, ulemavu wa ngozi, ulemavu wa viungo na ulemavu wa aina nyingine yoyote. Tumieni fursa ya kuja shule ya msingi Ndugumbi. Zoezi linaendeshwa bure kabisa na ni fursa ya pekee kwa ajili yenu tu. Kwa hiyo wana Kinondoni, tumieni fursa hii. Mkifika mtahudumiwa kwa haraka, kwa sababu wapo watu wa kutosha na vifaa vya kutosha kwa ajili ya huduma hii.
Ukimaliza tutachofuata tutakuja kuprocess vitambulisho na baadaye mtapewa. Lengo ni kupunguza usumbufu na ucheleweshaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu. Mwisho nirudie tena kushukuru kwa maandalizi ya zoezi hili, lakini niwashukuru na nyinyi watu wenye ulemavu kwa kujitokeza kwa wingi, kwa sababu tungeandaa zoezi, watu wetu wa NIDA wangeweka mitambo hapa, wangekaa hapa mpaka jioni. Kama ninyi msingejitokeza, maana yake zoezi lisingefanikiwa, si ndio? Kwa hiyo niwashukuru sana na niwapongeze kwa kujitokeza, lakini na ninyi kwa sababu mnawajua wenzenu wenye ulemavu ambao mnakaa nao kwenye maeneo yenu, tumieni fursa hii kuwashawishi, kuwahamasisha waje ili watumie fursa hii ya msingi ya kujiandikisha na kupata kitambulisho cha taifa bila kutumia njia yenye ugumu. Mwisho niwashukuru tena, asanteni sana, na niseme changamoto nimezisikia, nimenitajia changamoto 4, zote nimezisikia na zichukua, kwa sababu tuna watu wa ustawi wa jamii ambao wao kazi yao ni kushughulika na masuala ya walemavu, watu wenye ulemavu kila siku. Mimi nitazungumza nao na tutaangalia maeneo ambayo tunaweza tukachukua hatua za haraka za muda wa kati na muda mrefu katika kukabiliana na haya. Lakini hili la mwisho ulilosema la mikopo ni swala ambalo sio la mjadala. Kuwa na ulemavu wa kiungo wa kutoona sio kuwa na ulemavu wa kushindwa kufanya kitu. Tumeona watu wenye ulemavu wengi tu wakiwa wanajishughulisha na kujitafutia riziki zao wenyewe. Mimi niwasisitize na niwahakikishie, tayari tuna fedha ambazo zinatengwa kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Fedha hizi nitasimamia kuhakikisha zinawafikia watu wenye ulemavu. Na niwape wito nyinyi wenzangu kutengeneza mazingira ya kujifunza kufanya shughuli mbalimbali. Nakumbuka yupo bwana mmoja alikuwa anashona pale Mbagala. Alikuwa ana matatizo, ana ulemavu wa kutoona kabisa, lakini anashona kuliko mtu ambaye anaona. Kwa hiyo tunaamini watu wenye ulemavu wakiwezeshwa kwa namna yao wanaweza wakafanya makubwa, na sisi kama viongozi jukumu letu la msingi ni kuhakikisha tunawapatia mbinu, uwezo pamoja na ujuzi ili kufikia huko. Mimi niwahakikishe tutashirikiana kuhakikisha tunafikia huko. Asanteni sana, asanteni sana.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.